Jambo jambo, kwa jina langu naitwa Stanley Kiama ama Kiama 001, the youngest contractor you have in Kenya, if not the whole of Africa. Mimi kama Kiama, mi ni mwaniaji wa kiti cha ubunge eneo la Ol-Kalou na chama tawala, chama cha serikali UDA. Huku Ol-Kalou watu wamegoja sana kuona venye mambo kutafikiria. Unajua watu wanagoja propaganda, kutakuwa na vita, kutakuwa na mchafuko, nini nini nini. Watu wa Ol-Kalou wanajua kazi ambayo inaendelea na watu wa Ol-Kalou wanajua kazi ambayo inakuwa ikiendelea na kazi ambayo imefanywa. Na sisi tuko hapa kuendeleza ile kazi ambayo imefanywa. For example, mimi niko na track record yangu. Hii barabara mahali tuko nimeweza kuitengeneza. Tumemwaga roli mbili za mawe pande Ol-Kalou Police Station tumetengeneza, tumeregister watu kwa SHA, watu karibu 5,000 kwa system. Na sasa hatupigi tu domo peke yake, tunapiga siasa na tunafanya kazi. Na siku hii ya leo tungeomba kuomba wakazi wetu wa Ol-Kalou, eneo bunge mzima, iweze kuconsider vijana kwa hii kazi. Tumekuwa tukiimba siku mingi hatuna kazi na vijana wapewe kazi na serikali. Wakati huu si serikali inapeana kazi. This is the time that the people are giving the job to the young people. So mimi kama kijana naomba kazi kwa wananchi wetu kwa njia ya imani, na ningependa pia wapinzani wetu wafanye hivyo hivyo bila kuleta vurugu, bila kuleta goons. Tunajua masters wa kina goons ni nani, lakini ningependa kuhakikishia Wakenya hapo Ol-Kalou hatutakuwa na mambo ya vurugu, hamtaona vita mahali, kwa sababu sisi ni watu wa amani na tutaweka amani na hatutakubali maneno ambayo tuliona Ol-Kalou siku ya mazishi iweze kufanyika huku tena. Sasa kuna wale watu pia wanafikiria kwamba juu wako na pesa sana wataweza kubaguliwa na kupewa direct nomination, kupewa direct ticket juu labda wamekuwa wakigombea, juu labda wako na jina kubwa. Nataka kuambia hivi, hii ni wakati wa Gen Z, na sisi pia tunaongea, na sisi pia tuko na maoni, na mimi kama kijana muoniaji wa hiyo kiti pia nataka nipewe nafasi huru ya kupigania hii kiti, tuhakikishe ya kwamba UDA imepata kiti ya MP kupitia chama cha UDA.
Iko sawa kiama.